Tunaendelea na unit na subtopic yetu ya topic yetu hii ya unit and measurement ni unit of measurement. Kama tulivyoona katika lecture iliyopita tulisema kwamba measurement ni kitendo cha kufananisha known quantity na known quantity ambayo yenyewe nasema ni unit. Sasa unit yenyewe tukasema ni ule umbali mwenyewe huwa unafahamika, ni ile quantity ambayo yenyewe inafahamika katika tunatumia katika kufanya measurement ndio unit. Mfano tuliona kwamba wakati unataka kujua urefu kati ya pointi mbili, urefu ambao wenyewe kwa ufahamu kwa nasema unatumia hatua. Pale hatua tulisema yenyewe inatumika kama unit, kwa maana kwamba ni quantity ambayo yenyewe inakuwa inafahamika. Kwa hiyo sehemu mbalimbali wenyewe wana unit zao za kufanya measurement. Wana unit ambayo wanafanya measurement na wao wanaamini kwamba ni standard. Ni makubaliano ya watu. Lakini tukija kwenye kesi nchi kama Ufaransa, Ufaransa wao walikuwa wanatumia kitu tunaita ni CGS system. Walikuwa wanatumia CGS system katika kufanya measurement zao. Mfano length wao wenyewe walikuwa wanaipima kwa kutumia centimeter, mass wao walikuwa wanapima kwa kutumia gramu, time walikuwa wanatumia kwa kutumia second. Vile vile nchi kama Uingereza wao walikuwa wanatumia FPS system. FPS system kwa maana kwamba length walikuwa wanaipima kwa in term of foot na vile vile mass wenyewe walikuwa wanapima kwa kutumia pound, time walikuwa wanapima kwa kutumia second na sehemu nyingine nyingine. Sasa kutokana na changamoto ya kwamba kila mahali wenyewe wanatumia standard quantity zao katika kufanya measurement, kuna kikao kilikaliwa na baadaye wakapata mwafaka wakaweka kitu tunaita SI system. Hii inasema ni Standard International System. Standard International System kwa maana kwamba kila nchi katika dunia basi inabidi watumie standard quantity kwa hizo ambazo ziliwekwa katika hiko kikao kwenye hiyo conference ili kuondoa ile confusion kwamba length ni ile ile, lakini yenyewe hii inapimwa katika unit tofauti tofauti. Kwa hiyo katika hiyo SI system wakakubaliana kwamba kumbe length waipime kwa in term of meters, mass wapime in term of kilogram na time wapime in term of second. Kwa hiyo hii system inatumika kwa nchi nyingi. Mfano ukienda Kenya, mtu akienda Tanzania, kija Tanzania, vile vile mtu huyo akienda Msumbiji, mtu huyo akienda China, mtu akienda Marekani, mtu akienda Uingereza, basi akikutana na unit akitaka kufanya labda mass, basi iwe apimiwe in term of kilogram unit au standard unit ambayo inabidi itumike kwa ajili ya comparison, basi ilikuwa inabidi iwe kilogram na time vile vile inabidi iwe second. Kwa hiyo hapo kidogo kunakuwa na kuunganishwa kwa mataifa kwa kupitia hizo unit kuondoa ile confusion zao hasa kwenye kufanya measurement. Tumeshaona kwamba unit ni ile standard quantity ambayo inatumika kwenye kufanya measurement. Lakini unit inabidi iwe standard. Unit yako ambayo inatumika kwenye kufanya measurement inabidi iwe standard. Kwa nini iwe standard? Ni kwa ajili ya kupunguza confusion kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo ili unit yako sasa iwe standard, kwa maana kwamba ipunguze confusion na iweze kuleta usawa kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Characteristic ya namba moja tunasema unit should be well defined. Unit inabidi iwe well defined. Kwa nini unit iwe well defined? Kwa mfano unataka kujua urefu wa kitu chako fulani, alafu tukasema kwamba unit yetu tuitumie kwa ajili ya measurement iwe ni hatua. Hatua yenyewe tunasema kama atapima mtoto mdogo tunategemea moja kwa moja kwamba hatua zenyewe zitakuwa ni nyingi sana, kwa sababu size ya mguu wake ni mdogo sana. Lakini hatua hiyo hiyo ambayo ni unit yetu, kama atakuwa amepima tukatumia hatua za mtu mkubwa kwenye kufanya hiyo measurement yetu, tunashangaa tutakuja kuona kwamba hatua zenyewe zinakuwa chache. Kwa nini zinakuwa chache? Kwa sababu mtu mkubwa size ya mguu wake yenyewe inakuwa nini? Inakuwa mkubwa. Kwa hiyo tunakuja kuona hatua yenyewe sio well defined, not well defined, kwa maana kwamba katika urefu huo huo ambao tulikuwa tunataka kujua wenyewe unatupa majibu tofauti tofauti. Kwa hiyo ili iwe well defined, maana yake ni kwamba inabidi kupe Majibu sawa. Urefu huo huo ambao unafanya measurement au quantity hiyo ambayo unaifanyia measurement, basi inabidi itupe majibu sawa. Kama atapima huyu, atapima mtu mwingine, basi inabidi hiyo unit yako ambayo imetumika kwenye kufanya measurement itupe majibu ambayo ni yale yale, majibu ambayo ni sawa, majibu ambayo yanafanana. Kwa hiyo hiyo tunasema ni characteristic ya kwanza. Kwa hiyo unit yenyewe should be well defined. Tukija characteristic ya pili, tunasema unit should be of convenient size. Should be of convenient size. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba ili unit yako iwe standard inabidi yenyewe iwe suitable kwenye kufanya hiyo measurement, iwe inafiti kwenye kufanya measurement yako. Mfano leo hii hapa unataka kujua urefu uliokuwepo kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Ukisema unit yako mfano ni hatua utumie kwenye kufanya measurement, tunasema moja kwa moja hatua hazitoweza kupima urefu uliokuwepo kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Kwa hiyo hiyo unit yako inabidi yenyewe iwe ni, ili iwe standard inabidi iwe convenient. Isiwe inachagua kwamba inaweza ikapima quantity hii kwa kiasi hiki hapa, basi na vile vile inaweza kupima kwa kiasi hiki hapa. Kwa hiyo tunasema unit nayo vile vile inabidi iwe ni convenient in size, iwe suitable kwenye kufanya, iwe na fix katika kufanya hiyo measurement yako. Characteristic namba tatu tunasema unit should not change with the space and time. Unit yenyewe haitakiwi haibadilike kulingana na muda, inabidi remain constant. Unit yako inabidi remain constant. Kwa kadri muda unavyozidi kubadilika inabidi ibakie constant. Mfano mzuri unakuta leo hii mtoto mdogo tuassume kwamba anataka kujua urefu wa nyumba yao. Akipiga hatua, akitumia hatua katika kufanya measurement kujua urefu wa nyumba yao, utakuta tunategemea lazima tu hatua zitakuwa ni nyingi sana. Lakini mtoto huyo mdogo baadaye tukiassume kwamba ameenda chuo akarudi, ameshakuwa mkubwa, ameenda chuo huko akarudi kwao, akataka kupima urefu wa nyumba yao, tunategemea moja kwa moja kutumia hizo hatua, tunategemea moja kwa moja kwamba tapata majibu mengine tofauti. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba kashakuwa mkubwa, kwa hiyo mguu wake tayari umeshafanyeje, umeongezeka. Kwa hiyo hapo tunaona hatua yenyewe sio standard unit kwa sababu yenyewe imebadilika kulingana na nini? Kulingana na muda. Kwa hiyo sasa unit yenyewe inabidi kwamba umekuwa mdogo ukapima huo urefu wako au quantity yako, ukaja kuwa mkubwa ukapima tena hiyo hiyo quantity yako, basi yenyewe ikupe majibu yale yale, takiwi ibadilike. Characteristic ya mwisho tunasema unit should be easily reproduced. Unit yenyewe inabidi iwe rahisi kwenye kuiproduce. Iwe rahisi kwenye kuiproduce. Mfano leo hii unit yako basi inayotumika hapa Tanzania basi iwe rahisi vile vile kuitengeneza ukiwa sehemu nyingine mbali na Tanzania. Sio tena umeenda tena nchi nyingine iwe tena ni ngumu. Nasema hiyo sio, hiyo unit inakuwa sio standard. Kwa hiyo yenyewe inabidi iwe rahisi kuireproduce. Katika kumalizia hii subtopic yetu, hapa chini kuna table lenyewe ni name of unit. Hapa tunaona ili table langu lenyewe lime consist quantity, lakini kila quantity yenyewe inakuwa na unit yake pamoja na symbol. Lakini hizi zenyewe zimetumia system ya Standard International System SI system. Kwa hiyo kwenye kuangalia hasa unit, kwenye kuandika unit ya quantity, mara nyingi sana unit za quantity huwa zinaandikwa kwa herufi ndogo. Mfano hapa tunaona mita, kilogramu, second, kelvin, kandela, ampere, mole. Yenyewe yote imeandikwa na herufi ndogo, hauhitaji kuanza kwa herufi kubwa. Yenyewe unit inaandikwa kwa herufi ndogo. Unit ya quantity inaandikwa yote kwa herufi ndogo, ila kwenye kesi ya symbol kama unit yako inatokana na jina la scientist. Mfano hapa tunaona kuna Kelvin alafu kuna ampere. Hizi ni unit lakini zenyewe zimetokana na jina la scientist. Tunaona hapa Kelvin imeandikwa kwa herufi kubwa, ampere nayo vile vile symbol yake imeandikwa kwa herufi kubwa. Kwa hiyo kama unit yako haitokani na jina la scientist, yenyewe symbol yake itaandikwa kwa herufi ndogo.
Usisahau kusubscribe chaneli hii ya Abdallah Mandeelev Tutorial for more update. Vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Pamoja na Insta napatikana kama Abdallah Mandeelev.